BMG pamoja daima.
Pamoja na hizi njia za kisayansi zote ambazo tunazitumia, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu rais wetu ni mwanasayansi mbobezi katika level ya PhD na amekuwa akifanya mambo mengi kisayansi. Anakuwa anafanya tafiti zake na hata kutoa masuluhisho ya kisayansi zaidi katika kudili na matatizo mengi ndani ya jamii ya Kitanzania. Na kwenye swala la COVID-19 amekwisha toa maelekezo ya kisayansi kwamba huyu virus ni futa na kwamba joto kali linaweza kumyeyusha, na ndio maana amefanya recommendation pia kwamba Watanzania sasa tujitahidi kutumia pia njia za kiasili ikiwemo kuchemsha maji kwa kutumia majani ya aina mbalimbali ikiwemo mchaichai, majani ya mapera na majani mengine ambayo kwa kweli kimila na desturi tumekuwa tukiyatumia na kutusaidia katika magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa wa kipekee sana katika approach zake na swala hili la COVID. Na kwa kweli ametuomba pia hili swala kwamba tuendelee pia kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutunusuru na hili swala. Kwa hiyo pamoja na hizi jitihada za KIVULINI nzuri, tusisahau maelekezo ya kibobezi ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye amesema kwamba tuendelee pia kujivukiza na kutumia njia zetu za kiasili kuona kwamba kwa kweli tunaendelea kuishi wakati huu ambapo tuna huu ugonjwa wa kirusi cha COVID, ugonjwa wa COVID-19. Na kwa mantiki hiyo mimi naamini kama tutaendelea kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na wataalamu wetu katika ngazi ya Wizara ya Afya, tutaenda vizuri sana na tutavuka vizuri sana. Na tusiwe na hofu, ametuambia tusiwe na hofu. Huu ugonjwa unaweza kuwa hauui zaidi ukilinganisha na magonjwa mengine kama kisukari, pressure, kansa, ukimwi. Kwa hiyo ni ugonjwa wa kawaida, na ndio maana amesema tusiwe na taharuki. Kwa hiyo tuendelee na huo mtazamo, tusijenge hofu kwenye jamii yetu kana kwamba sasa ndo mwisho wa kuishi hapa duniani. Hapana, tutaendelea kuishi na tutaendelea kumanage ugonjwa na tutaendelea kufanya kazi zetu za kila siku za kujenga uchumi. Na ndio maana sisi mnatuona kila siku tuko hapa na pale kuendelea kuhamasisha shughuli za maendeleo. Na wafanyabiashara kwenye hili soko, endeleeni na shughuli za kujenga uchumi wenu, msiogope. La msingi, chukueni tahadhari. Ukiingia hapa sasa hivi nawa, kuna hii thermoscan, upimwe, uendelee na shughuli zako za kutafuta uchumi wa familia yako, uchumi wa wilaya yako, uchumi wa taifa lako la Tanzania. Kwa hiyo mimi hayo ndiyo mawaidha yangu. Tunawashukuru sana watu wa KIVULINI, lakini tuendelee kusikiliza zaidi maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, maelekezo ya wataalamu wetu wa afya ikiwemo waziri wa afya, lakini hata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya hapa wilaya ya Magu. Wamefanya kampeni kubwa sana, kila mwana Magu sasa hivi anaelewa.
Changamoto kubwa tunaona sasa inaongezeka kwa wanawake na watoto, na kazi yetu kubwa tunafanya kazi na wanawake tukiwa tunateketeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Lakini kipindi hiki cha likizo pia za shule tunaona watoto wakizagaa, mama zao wakija nao masokoni. Kwa leo katika kuunga jitihada hizi, shirika la KIVULINI linakabidhi kwako, tunaomba tukabidhi mashine zitakazotumika kupima kwa kila anayeingia sokoni, hizi thermoscanner. Kwa wilaya ya Magu tunatoa mashine 5. Moja tunaomba umkabidhi kiongozi wa soko na itumike hapa, nyingine hiyo inaenda sokoni. Kwa hiyo hii itatumika hapa kusaidia kuwakinga watu. Sasa mbali ya kunawa, muweze kuwa mnapima kila anayeingia. Ya pili, tunaomba ukabidhi kwa jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia, wanawake na watoto, ambako wahanga wengi wa ukatili, ubakaji, ulawiti wanaenda, ili kuwakinga askari wenyewe wa dawati na kuwakinga hawa kina mama. Ya pili, naomba umkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya Magu ambaye itatumika kuwalinda ofisi ya DC na ofisi ya mkurugenzi. Ya tatu, naomba ukabidhi kwa wenzetu wa kata ya Sukuma na Jinjimili, pale itatumika Kwenye kituo cha afya zahanati iliyoko pale ina watu wengi, lakini nyingine iweze kutumika kwa siku ile ya mnada. Lakini pia niombe ukabidhi kata ya Sukuma, nako itatumika kwenye zahanati na itakuwa inatumika siku ya mnada. Pia naomba kukabidhi sanitizer vitakasa mikono kwa ajili ya ofisi ya DC, hivi kila anaingia, na ofisi ya halmashauri lita 5. Niombe wakabidhi watu wa kitengo cha dawati lita 5 pia za sanitizer. Vifaa vyote tunavyotoa leo, mkuu wa wilaya ya Magu, vina thamani ya 1,840,000. Niombe pia kutoa wito kwa wazazi, kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Wakati huu shule zilivyofungwa, tunaona watoto wengi wakizagaa. Likizo hii sio ya kawaida. Tutaishia pia kuona sio corona tu, watoto wakati shule zitakapofungua wakiwa na mimba na ukimwi, na hii ni hatari sana. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wazazi kuhakikisha watoto wanabaki nyumbani. Tuombe mamlaka za serikali za mitaa zipige pembe, zipige filimbi kuhakikisha sasa kunakuwa na udhibiti wa kuwalinda na kuwakinga watoto. Naomba kuwasilisha.
Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Magu, wana Mwanza na Watanzania, nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru wenzetu wa shirika la KIVULINI kwa jinsi ambavyo wamekuwa wazalendo kwa taifa lao la Tanzania, sio tu katika ugonjwa huu wa Corona COVID-19, lakini hata katika masuala mengi ya mimba za utotoni, lakini pia haki za kina mama na haki za binadamu kwa ujumla. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kuchagiza jitihada za serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitumie fursa hii kuwashukuruni sana kwa huu msaada wa thermoscan 5, lakini sanitizers na barakoa ambazo kwa kweli mmetupatia, na kwa kweli mmelenga maeneo ya kimkakati kwa maana ya dawati la jinsia pale polisi, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia sokoni hapa na kule Kabila kwenye mnada. Kwa mimi niwashukuru sana, kazi mnayoifanya ni kubwa. Sisi kama serikali tunatambua michango yenu katika kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Niseme tu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni serikali adilifu, sikifu, zalendo, lakini ni serikali ambayo kwa kweli inafanya mambo kwa ubunifu mkubwa sana. Na tumepewa maelekezo mengi ya kutosha kuhusiana na swala la kuepuka maambukizi ya COVID-19, ikiwemo matumizi ya maji tiririka, ikiwemo kuepuka kushikana bila sababu za msingi, ikiwemo kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, ikiwemo kwa kweli kuendelea kupeleka elimu hii kubwa kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania walio wengi sasa wamekwisha elewa, na haya tunayofanya ni jitihada za kuongezea sasa uelewa mkubwa sana na prevention kubwa sana ili Watanzania tuendelee kuwa salama.
Kwa jina naitwa Semeni Zakaria, mfanyabiashara wa soko kuu. Tunashukuru sana kwa shirika la KIVULINI kutuletea mashine za kupimia Corona. Tunaomba wadau wengine watuletee mashine 4. Tuna mageti 4 ambayo yamepelea. Tunaomba mtupatie huo msaada.
Mimi naitwa Wycliffe James. Tahadhari tunayochukua ni zile ambazo taarifa ambazo tunazitoa katika Wizara ya Afya ya kwamba inatakiwa tunawe mikono kwa maji tiririka pamoja na kutokuwepo katika mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hizo ndizo tahadhari ambazo tunazichukua sana katika soko letu kuu la Magu. Tunaomba kwamba kama ikiwezekana basi waweze kutusambazia hizi zana ambazo zinatumika kama barakoa.
Naitwa Maria Mpita.
Hebu tuambie hapa sokoni mnachukua tahadhari gani kujikinga na corona?
Tahadhari tunayochukua kujikinga na corona, tumeweka maji tiririka, kila mteja anapoingia ananawa, afu na sisi vile vile mteja anapofika lazima anawe, ndo nimhudumie.
Shirika la KIVULINI limewaletea mashine kwa ajili ya kupima joto la mwili. Mmeipokeaje na pengine mnatoa shukrani gani kwa shirika la KIVULINI?
Tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kweli shirika la KIVULINI kuleta kipimo cha joto.
Kupima joto la mwili.
Tuna kila sababu ya kuwashukuru. Labda
Una ombi gani kwa serikali na wadau wengine?
sisi tunachoomba tu labda wangetusaidia dawa ya sanitizer ya kunawa. Naona hiyo ingetusaidia zaidi.
Unatoa ujumbe gani kwa wananchi wengine katika kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na Corona?
Naotoa kwa wananchi wengine ni kama kuna ni kuchukua tu tahadhari kama Rais Pombe Magufuli anavyosisitiza, njia zile tuzitumie.
Njia gani unazikumbuka ambazo rais alisema?
Kama nilisikia njia za asili kutumia kama mchaichai, mkaratusi na mwarobaini, afu tuwe tunajifukiza.
Sawa mama, nikushukuru.
Asante.
Naitwa Suzi Laurenti Rumashi.
Hebu tuambie tahadhari ya kujikinga na Corona ikoje hapa sokoni?
Hapa kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu kwanza ni waelewa. Kwenye mageti yetu wametuwekea vitakasa mikono. Hata sisi tunapokuwepo hapa, hapo mbele yangu naona kuna ndoo ambayo mteja wangu akifika lazima kwanza anawe, ndio tunaanza kuhudumiana.
Aha. Kuna njia mbalimbali ambazo pia serikali ilishauri ikiwemo kujifukiza, pengine hizo njia zinatumika hapa Magu.
Hapa Magu kwa kweli wengi wamezikubali na wanatumia.
Sawa, tunaona leo shirika la KIVULINI limeleta mashine ya kupima joto la mwili. Mmeipokea mashine hii kwa namna gani na mnatoa shukrani gani?
Tumepokea vizuri na tunawashukuru kwa sababu pia na nyie tunaona mnajali, mnatusaidia kwa sababu mtu ukishapima ukaelewa joto lako unaweza kuwahi ukapata matibabu.
Haya, kazi njema.
Asante, nashukuru sana.